Naitwa Cosato Chumi, mbunge wa jimbo la Mafinga mjini. Niseme jambo moja. Mimi kwa falsafa yangu na wananchi wa Mafinga, Mheshimiwa Rais alikuja na slogan hapa kazi tu. Na sisi Mafinga tuna msemo wetu, Mafinga sisi kazi tu. Kwa hiyo maneno kuwepo au kuto kuwepo hayatuondoi sisi kwenye mwelekeo wa kuchapa kazi, kwa sababu wananchi wa Mafinga waliniamini mimi sio kwa ajili ya kujibu maneno, isipokuwa kufanya kazi. Na mimi kazi naifanya. Sasa mwenye kupima kwamba nafanya kazi sawa, mimi nitasema kazi nilizofanya, lakini mwisho wa siku mwenye kupima ni mwananchi, kwamba ile Mafinga sisi kazi, kazi aliyosema Chumi ameifanya au hajaifanya. Maana nikisema unaweza kusema kwamba wewe lazima utajifagilia, lakini kazi mimi napenda zizungumze zenyewe. Mimi niliahidi yale ambayo niliahidi. Nilisema kwanza focus ya kwanza itakuwa kwenye masuala ya afya, na nilipoingia tu immediately miezi mitatu haijapita niliwaletea wananchi ambulance kwa ujanja na mbinu zangu mwenyewe. Na miezi tena mingine baadaye kama minne nikaibana serikali ikaniletea tena ambulance. Nadhani mwaka juzi tena imetuletea ambulance. Yaani Mafinga sisi katika kipindi chetu tuna ambulance hizi tatu. Hospitali ya Mafinga haikuwahi kuwa na ultrasound machine. Katika kipindi changu nimehangaika, haijaita serikali. Maana pia kama mbunge najiongeza sasa, yako ya kufanya serikali, yako ya kufanya mwenyewe. Nimeleta ultrasound machine. Kina mama pale mashahidi, wodi ya wazazi walikuwa wanalala chini. Sasa hizi wanalala vitandani. Lakini kama vile haitoshi, kwenye zahanati pia nilihakikisha napata vitanda kwa ujanja na mbinu zangu mwenyewe zikaenda. Hiyo ni sekta ya afya. Nikisema nianze kutaja hapa mambo ya sekta ya afya hayawezi kumalizika. Tuna kituo kile cha afya Ihongole. Watu wanasema kwamba ni serikali imejenga. Serikali haiwezi kuletea kama na wewe hauisumbui, hausemi kama mbunge, kama unang'aa macho, kwani majimbo yako mangapi? Serikali imejenga vituo vya afya takriban 365. Lakini sera ya serikali kila kata iwe na nini? Na kituo cha afya. Kuna kata ngapi? Kuna kata zaidi ya 3000. Kwa hiyo ukiona wewe unaletewa, tena mimi nimeletewa kituo cha afya. Na walikataa, walisema hapa mjini bwana haiwezekani, hospitali iko hapa hapa. Nikasema no, kupunguza population kwenye hospitali ya Mafinga msongamano, tuweke kituo cha afya. Na kama vile haitoshi, Mheshimiwa Rais alipita pale, nikajiongeza. Tumepewa majengo 16 na tena nashauri mje myaone. Mkuu wa mkoa alikuja pale mwenyewe akasema, "Sasa unajua mngekuwa mna hospitali mngefanya hospitali pale Changalawe." Majengo 8 mazuri na majengo 8 ya kukaa watumishi wa afya. Nadhani kuna baadhi ya watumishi watapenda wakapangiwe pale Changalawe kwa sababu ni majengo mazuri self contained, na tayari nimeshatafuta wadau wameniahidi vitanda 15. Nadhani by mwezi wa 4 hivi ninaweza nikawa nimepata hivyo vitanda kwa ajili pia na mimi ya kuitia serikali moyo kwamba mmetupa majengo, mimi mbunge nimeanza. Lakini sio hivyo, ukienda kwenye elimu, nenda pale Changalawe, nenda pale Makalala. Sasa hivi napozungumza na wewe, wakala wa misitu Tanzania wanatujengea bweni la watoto wa kike pale shule ya sekondari Changalawe. Ni kwa jitihada zangu mimi kama mbunge na mahusiano mema, niliwa approach nikawaomba, jamani, naomba mnisaidie. Wakasema bwana, kwa ushirikiano unaotupa katika kazi, maana sekta ya mazao ya misitu ndio uchumi wa Mafinga. Mimi napoingia ilikuwa ni ujanja ujanja wa vibali na nini, lakini niliwaambia siri moja, lazima tukae tushirikiane. Mimi kama mwakilishi wa wananchi, ninyi kama wakala wa misitu na wadau. Kweli tumekuwa tukifanya vikao pamoja na TRA, sekta unaiona walau imetulia, serikali inapata mapato, na kwa ushirikiano huo jamaa wakakubali, wanatujengea pale bweni. Hayo ni katika mengi ambayo tumeshayafanya, yako ambayo of course changamoto haziwezi zikamalizika siku moja. Hata kwenye familia unaweza kutamani kula ugali kuku, ukakuta umeshindwa ukala ugali mchicha, lakini nia yako ilikuwa kutafuta chakula watoto wale. Kwa hiyo hii maneno sijui nani anapita, yani wacha wapite hata wawe 100, mimi naona raha tu, kwa sababu focus yangu ni kufanya kazi. Ndio wajibu wangu Mafinga, sisi kazi. Tuna kwamba Chumi bwana utatetea, kwa nini nisitetee? Mimi niliacha kazi nije nishirikiane na wananchi wa Mafinga. Kwa bado nina hamu ya kushirikiana nao, na awamu hii tunayokwenda sasa, malengo yetu kujielekeza kwenye elimu. Hatutaki watoto watembee umbali mrefu. Watoto wanatembea kilomita 5, 6 kwenda na kurudi shule. Tuwe na mabweni kwenye shule zetu za kata ili kusudi kama ambavyo Mafinga ilikuwa ya 4 kitaifa iendelee kung'ara katika 10 bora katika matokeo ya sekondari na shule za msingi. Nia ni nini? Mafinga kama alivyosema mkuu wa mkoa, baadaye tuje kuwa manispaa. Nimeshafanya mikutano katika kila, nilikuwa nikifanya ziara katika kila kijiji au kila mtaa. Katika hiyo kata nikimaliza ziara, siku yake ya kuhitimisha tunakutana na halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, chama changu.
Tunazungumza yatokanayo na ziara na tunajipanga kwa wakati ujao kutokana na yaliyotokana kwenye nini? Kwenye ziara. Nimefanya mikutano ya jimbo. Hata mwaka jana nimefanya mkutano wa jimbo mwezi wa 7 nilipotoka bungeni. Sasa hivi nitafanya mkutano tena wa jimbo ambao viongozi ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Nikienda katika ziara, mheshimiwa diwani tunaongozana naye. Kwa hiyo sasa wewe ukitaka mahusiano na Chumi ya kukaa kunywa kahawa na kucheza draft, mimi hobi yangu tofauti. Mimi nacheza mpira, wewe unacheza draft. Tutakosa mahusiano. Lakini mimi mahusiano ninayozungumza mimi, nataka mahusiano ya kikazi. Sasa mimi nitakuita Frank bana tukacheze mpira. Wewe unapenda kucheza bao. Hatuwezi kuwa hapo na mahusiano, lakini kwenye kazi wewe kama diwani, wewe kama katibu wa chama, tunakutana kazini, tunachapa kazi. Hayo ndio mahusiano. Lakini haya mahusiano mengine ya kucheza bao, ya kucheza mpira, kila mmoja kulingana na hobi yake. Mwingine anapenda mziki, aende jioni kwenye mziki, mwingine hata mziki nao unatofautiana. Mwingine anapenda live band, mwingine anapenda kwenda club. Sasa huko huwezi kulazimishana kwamba wewe Chumi bwana au wewe Frenki au wewe bwana nani, kwa sababu unapenda mpira twende Court C tukacheze mpira. Hapana. Au kwa sababu unapenda bao lazima uje kwenye bao. Hapana. Mahusiano ya msingi katika zama hizi yanatakiwa yawe kwenye kazi kwanza. Haya mahusiano mengine ni ziada kulingana na mtu muda ambao unao. Kwa hiyo wananchi mimi hawezi kunipima kwa mahusiano kwamba kwa sababu nacheza draft au nacheza bao na nani au nacheza mpira na nani. No, watanipima kwa mahusiano ya kikazi. Sasa mimi hilo siwezi kutaka kulikiri kwa sababu mimi mahusiano yangu mimi nayoyatizama mimi na nayoyazingatia mimi ni mahusiano ya kikazi. Sasa kama unacheza mpira wewe njoo pale Court C, utanikuta nafanya mazoezi. Sasa kama namnyima mtu pasi, nasema huyu jamaa ana mahusiano ananyima pasi kama wanavyomnyima pasi Samatta kule. Lakini ukija pale tunacheza bwana sabu toka na wewe niingie. Ndio mahusiano, kwa sababu mimi hobi yangu ni kucheza mpira. Njoo kwenye video vya kuangalia mpira utanikuta.
Na mnabadilishana.
Kwa hiyo hayo mahusiano mimi ninayo hayo mahusiano, lakini nasema kwa huyo anaolalamika kwamba labda sijui ni kiongozi sijui wa chama, sijui labda ni diwani anasema kwamba ana mahusiano mazuri na mimi, aniulize au aulizwe, bwana hamkutane kwenye vikao, bwana hamfanyi naye mikutano, hapo utamlaumu na hata wananchi watanilaumu au watatulaumu. Mahusiano wananchi wanaotaka kwanza ni mahusiano ya kazi. Haya mahusiano ya ziada kama nilivyosema ni mahusiano kulingana na kategori ya maisha mtu unaoishi. Mwingine kama ambavyo amesema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa katika kikao chetu cha bodi ya barabara, ambacho pamoja na mambo mengine TANROADS pamoja na masuala ya barabara ni pia wanahusika na masuala ya taa za barabarani. Na ni kweli kwamba sisi Mafinga maono yetu na malengo yetu mbele ya safari kwamba tuje tuwe manispaa, kwa sababu moja, kwanza mji unakuwa kwa kasi, lakini pia ukiacha kukua kwa kasi kimakazi, ni mji ambao pia unakuwa kwa kasi kwa shughuli za kiuchumi. Na ndio maana mimi hata mara kadhaa nimeshasema bungeni, hata katika biashara Mafinga ni kati ya mji ambao pia mimi ningependa na ningetamani, na hii ni hoja ambayo naenda nayo sasa hivi bungeni, kwamba iwe ni ile miji ambayo inaweza kuruhusiwa hata kufanya biashara masaa 24, kwa sababu ni mji ambao unakuwa kwa kasi kimakazi, lakini heka heka zake za kibiashara, shughuli za uzalishaji mali, shughuli za kiuchumi ni kubwa sana. Kwa hiyo mawazo na maono ya kuja kuwa manispaa ni mawazo sahihi, na sasa huwezi kuamka leo kesho imekuwa manispaa. Lazima kuna mambo ambayo yafanyike, mojawapo mji lazima upangwe. Na ndio maana kila katika vikao kama mmeona mimi nikikaa, watu wa mipango miji na wasisitiza kwamba tumalize kutengeneza na kukamilisha master plan. Lakini pia kuna masuala kama ambavyo amesema mkuu wa mkoa, masuala ya taa ni muhimu sana. Kuna maeneo lazima utuwe na taa, kwa mfano njia panda kwenda Mufindi, maeneo ya stendi, maeneo njia ya kwenda sokoni. Lakini na mimi kama mbunge nimeshaanza jitihada za kuzungumza na watu wa REA, kwa sababu wana taa ambazo zinatumia mwanga wa jua kwa maana ya sola. Tuone pia uwezekano hata kabla ya taa za TANROADS katika baadhi ya vijiwe vya kibiashara. Kwa mfano ukipita pale ng'ambo ya stendi kuna kina mama wanauza matunda. Njia panda kwenda Mufindi kina mama wanauza matunda. Wangetamani wauze hata saa 5 saa 6, lakini hakuna taa za barabarani, hakuna mwanga, wanalazimika kufunga biashara zao mapema. Maana yake ni kwamba kipato kingeongezeka, sasa kinapatikana chini ya kiwango na makadirio ambao wao wangependa hiyo. Kwao ni hoja ya msingi kabisa.